Nao Wakenya kutoka maeneo mengine ya nchi wametoa hisia mseto kuhusu kuapishwa kwa Profesa Kithire Kindiki kama naibu rais, wakimtaka rais na naibu wake kuzamia masuala mengine makubwa zaidi yanayolikumba taifa. Aidha, wametoa wito kwa Kindiki na viongozi wengine serikalini kuweka kikomo kwa siasa na kuwafanyia Wakenya kazi.
Mheshimiwa Kithire Kindiki, sasa chukua usukani ufanye kazi kwa uadilifu. Kitu ya kwanza, kwa karibu na rais wetu, umshauri.
Tunataka tufanyiwe maendeleo. Watoto wetu free primary education, free secondary education, free university education. Mambo ya kutuambia mambo ya Kindiki, mambo ya uchaguzi, miaka nenda miaka rudi, tumechoka.
Alifanya kazi sana kwetu sisi hapa. Alikuwa hatoki Lamu wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo salama mara nyingi alikuwa na sisi hapa akiwa akitusaidia kutatua matatizo yetu mbalimbali. Kwa hivyo alhamdulillah tushukuru, na alifaulu kipakubwa sana. Kwa hivyo sisi pia tumpongeza.
Wasiende kukaa wao wenyewe kutarajia matarajio yao kusaidia watoto wao. Hata sisi maisha venye uchumi iko juu hivi, hata school fees watoto wetu wanateseka.
Anza kusaidia mtukufu rais aperform well, na kitu mimi nataka yapambania naye ni mambo ya corruption. Sasa Kenya iko na shida ya pesa, na pesa kidogo ile tuko naye kwa Kenya, anza kupambana na mambo ya corruption.
Kindiki alichapa kazi akiwa waziri, na saizi kama amepewa akuwe deputy president, tunajua ya kwamba president atashughulika shughuli nyingi. Anajua ya kwamba iko mtu anamchapa kazi.
Yule naibu wa rais mwenye ametolewa alikuwa akitangaza ukabila popote aendapo, anatangaza ukabila, akienda wapi ukabila, hana hata aibu. Mambo ya ukabila watupe kando kabisa, hili waendeze Kenya iende mbele.
Kama jambo hili ambalo linafanyika hivi leo la kumwapisha huyo litaleta mabadiliko katika afya, katika mambo ya masomo, jambo hilo ndilo jambo ambalo ningetilia mkazo sana.